Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la ambalo limesumbua si sisi Tanzania tu, lakini limesumbua hata dunia, hasa nchi za Afrika na Afrika Mashariki kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni juu ya swala la hivi mashirika ya taasisi za dini pamoja na NGOs ambazo zinafanya mambo ambayo kwa lugha ya mtaani tunasema ni ya hovyo, lakini tuseme ni mambo ambayo ni kinyume cha sheria. Tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mengine ambayo yapo, lakini tatizo mojawapo ni swala zima la kuchuja hizi taasisi wakati wa usajili. Tunafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sheria inataka kabla taasisi haijasajiliwa idhaminiwe na taasisi nyingine ambayo tayari iko inafanya kazi. Sasa udhamini huu uko wa namna gani? Si swala la kusaini fomu tu ambayo nadhani ndio linalofanyika. Umefika wakati sasa udhamini huu uende na uwajibikaji. Kwamba acha nitolee mfano dini yangu mimi ili iwe ni rahisi zaidi. Kama mimi nakuja nataka kusajili taasisi ya Kikristo, nafikiri umefika wakati sasa wizara kurank zile taasisi za Kikristo ambazo tayari zipo, zile ambazo zimeshadumu miaka mingi na zina sifa ya kudhamini taasisi mpya, ndio zipewe wajibu huo. Na udhamini unakuwaje? Lazima kusaini form ya kusema mimi so and so wa taasisi fulani nimesoma katiba ya muombaji na mafundisho yake, constitution and doctrines, katiba na mafundisho yake, nimeridhika kwamba kwa katiba hii na kwa mafundisho haya huyu muombaji anaweza akaendesha taasisi au kanisa whatever ya Kikristo. Sasa akisha saini hivyo tukakubaliana, siku naye akianza kuficha watu porini tutamuuliza, atakuwa ni sehemu ya kutusaidia katika ushahidi na katika kuiwajibisha hii taasisi kwamba mbona wewe katiba yako ilisema unafanya haya na haya, haya ya kupeleka watu porini, ya kushindisha watu njaa, mbona yalikuwa hayapo katika katiba yako wala kwenye doctrines zako? Tusipofika hapo tutaendelea kupata shida. Ninafahamu kwamba utaratibu huu unafuatwa katika maana ya udhamini, lakini hauendi deep kwenye kuhakikisha kwamba yule anayedhamini ni nani. Sisi wakati tunaingia Council of Legal Education tuwe mawakili, ilikuwa lazima upate reference, lazima upate udhamini wa wakili, lakini si kila wakili. Wakili ambaye amefikia level fulani ya seniority ambayo mahakama inamwamini kwamba huyu akituambia huyu kijana anafaa, mruhusuni afanye mtihani wa wakili, anaweza. Sio kila mtu tu. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kuliangalia kwa makini sana lisije likatuvurugia nchi kama ambavyo tumeona sehemu zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote haya lakini nisisahau kupongeza taasisi zilizoko chini ya wizara hii. Nikianzia jimboni kwangu Mwanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi pale Mwanga jengo lao wamelikarabati kwa kuchanga kutoka kwenye mishahara yao na kuwakamata wadau wengine kama sisi, lakini wamelikarabati vizuri. Wananchi wa jimbo la Mwanga hasa tarafa ya Usangi wameungana wakajenga kituo cha polisi cha kisasa kabisa. Na hili ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri kwamba baada ya kukupitishia bajeti yako twende ukakitazame kile kituo ili tutete na mengine tujenge na vingine. Lakini mwisho pia niwapongeze idara ya uhamiaji, mradi mmoja wapo ambao unafanya vizuri kile chuo pale Kichakamiba. Taarifa ni kwamba walianza kwa kukatana mishahara wachange wao wenyewe kutoka mishahara yao kuanza kujenga, na ndio maana ile taasisi iko vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja na nawapongeza kwa kazi nzuri sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.